Kuna countries zingine hapa nimezifanyia research. Haya, tuanze. Limuru. Limuru kuna baridi. Kumaanisha Limuru ndio unaweza nifanyia huko vitisho baridi. Lakini Mombasa huko penye kuna joto, hauwezi nifanyia huko vitisho baridi. Hebu puzzle. Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire ni koti ambayo ina dissolve, ina act na divorce cases. Ulizia divorce. Ule mwimbaji wa Tanzania alipata divorce paper huko, ndio maana ananga bibi. Hebu puzzle ama hebu Google. Tuendelee. Kericho. Kericho ni pahali penye kuna choo zilianzia huko Kenya. Choo zilianzia huko Kericho. Hebu puzzle ama hebu Google. Twende outside Africa. Sunderland. Sunderland ni country ambayo iko na botiki nzuri kabisa. Botiki iko. Inauza aina mingi, lakini mostly inauza nguo za wafu. Inauza sanda za wafu. Ndio maana inaitwa Sunderland. Hebu puzzle ama hebu Google. After Sunderland tuongelee Thailand. Thailand ni country ambayo ilinemiwa kulingana na behaviors za wasichana. Yaani unaweza pata wasichana wanatembea na tunguo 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 tuskati tunatoshania hapa mpaka thigh inaonekana. Thigh iko exposed. Ndio maana akaangalia hiyo thigh wakaamua waite Thailand. Hebu puzzle ama hebu Google. Kwanza hilo tuskati twao tudogo tudogo tunanikumbushanga mambo na eschatology. Haya, tuendelee sasa. After Thailand tuongelee vitu zinaitwa Damascus. Damascus ni country ambayo iliamua kulingana na wasichana. Lakini sasa hiyo country wasichana wenye wanaitwa Dama wako kwa uchache. Ndio maana Dama are scarce. Damascus. Hebu puzzle. Yeah. Achana na wakina Ledama. Ledama wako Kenya, hao wako huko. Olekina. Tuendelee, hebu puzzle hiyo. Acha turudi tena Kenya, Kanairo. Kuna pali panaitwa Roysambu. Kumbe huko Roysambu ndiko pali penye Roy anauzia huko sambusa. Ukienda huko utampata akikaanga kaanga hizo sambusa. Juzi ndio nimeambiwa ati kuna sambusa ya ndengu, sambusa ya ngano. Alafu nikaambiwa kumbe sambusa ya ngano ni mandazi. Lakini mbona Roysambu ndipo pana wanaundia pesa? Pesa zinafaa zikuwe zikiundiwa Karen. Juu Karen, currency is the add noun of currency. Yaani Karen ume add kwa hiyo noun ni c ikakuwa currency. Hizo pesa zinaundiwa Roysambu. Ndio maana pesa zinaibiwa ibiwa zikikulwa kulwa kama hizo sambusa. Hebu puzzle ama hebu Google. After Roysambu tuvuke tena tufike pale panaitwa Washington. Washington hakunanga huko watu wa kuosha nguo. Hakunanga huko laundry za kuosha nguo. Huko kuna mama fua wako huko. Wana wash hizo nguo wakiwash, wakiimba. Wanawash hizo toni za kuimba zikitokelezea huko. Ndio maana inaitwa Washington. Hata huko unaweza pata mama fua anaosha nguo. Anaosha nguo lakini hana form. Hebu puzzle ama hebu Google. After Washington tufike pale panaitwa Saratani. Saratani ni pahali tena huko Tanzania. Palikujia hivi. Sara alikutana na Satan.
Vile walikutana wakaungana wakatengeneza saratani. Hebu puzzle ama hebu Google. Utaipata huko kwa Bible, sijui inaitwa Luke chapter Luke 14 ratio 7 to ratio 9 huko. Hebu puzzle. Tuendelee. Tufike pale panaitwa Denmark. Denmark ni country ambayo inakopesha watu madeni. Inakopesha watu deni. Lakini sasa vilikuwa inakopesha watu deni inasahau. Inasahau, inakopesha deni inasahau. Ndio maana saa hii ikikukopesha deni iko na faili tu pahali kama hii. Inakukopesha deni, ina mark kuonyesha wewe imekukopesha deni. Hebu puzzle ama hebu Google. Tumalizie na huku Kenya. Pale panaitwa Nyamira. Huko ndio miraa zinauzwa. Ziko huko kwa wingi. Miraa na moguka. Hebu puzzle ama hebu Google.